Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu, na karibuni tena katika kipindi chetu cha Sir Bin Laden 786, kipindi ambacho kinazungumzia na kuelekeza elimu ya tiba mbalimbali. Na shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini pili, Mwenyezi Mungu akubarikini sana wale ambao wote wanafungua hizi video zetu na kusubscribe, kwa sababu kadri mnavyozidi kusubscribe tutakapokuwa wengi ndio mnanifanya mimi niendelee kuwa na nguvu ya kuendelea kuelekezeni hii elimu ya tiba. Leo tutakuja na somo la kuzungumzia pete ambayo itaweza kumfanya mtu awe tajiri na imfanye mtu kubadilisha maisha yake kulingana na nyota ya kwake mwenyewe, kwa sababu katika ulimwengu kwanza kuna sampuli mbili ya majini. Kuna ulimwengu wa majini kwa majini na ulimwengu wa majini kwa binadamu. Ulimwengu wa majini, ulimwengu wa serikali ya majini kwa binadamu wapo wamegawanyika wanne. Kuna Lucifer, alafu kuna Lucifer ndo mkubwa. Huyu yeye ili akupe mafanikio lazima kwanza umuasu Mwenyezi Mungu. Lakini huyu Lucifer ana wajakazi wake ambao wakina Billy the Boss, wakina Azazir, wakina Rusifugiro Fokale. Hawa ndo wanawatumia hadi baadhi ya madhehebu. Mkono wao kulia waga wanakuwa wanamiliki moto, mkono wa kushoto wanamiliki mali. Hawa namna ya kuwaita lazima uwe na ujue miuli yao. Mfano Lucifer, yeye kama Lucifer ukitaka kumtumia lazima utafute damu ya mbuzi mwenye beberu yule mwenye pembe zile. Kuna namna unatengeneza sako lake, kisha unatakiwa ukamuitie polini au muitie sehemu ambayo wewe upo peke yako, ambayo hauwezi kuwabugudhi watu, kwa sababu miongoni mwa majini wakali wakija ni Lucifer. Lucifer anakuja kwa ukali mkubwa sana. Jini ambaye hataki masiara. Lakini pili, huyu Azazil ndo watu wanamtumia hata kwenye baadhi ya madhehebu kule Nigeria huwa wanamtumia. Unaweza ukamta akakwambia fumba macho tuombe, mnaomba, ukisikia neno fire, yeye ndo anafanya kitu, mtu anazimia na mtu anadondoka pale. Ndo Azazil. Lakini pia huyu Azazil yeye anapotembea huwa ukimuita atakapokuja anakuja na anabeba mti ambao mbele yake unakuwa kama una nanga upo hivi, ambao wanatumia kuvuta kitu chochote kile, Azazil. Kwa hiyo huyu Azazil watu wengi wanamuita, na ndio huyu huyu muuli wake upo kama design ya msalaba. Ndio maana baadhi ya watu wanaweza wakashangaa kwamba huyu Muislamu mbona amevaa msalaba? Ukiona msalaba upo kawaida wa Rosali, hiyo ni imani sahihi ambayo mtu amevaa kulingana na imani yake. Lakini ukikuta kwamba mtu amevaa msalaba na yeye Muislamu, basi amefanya kwa ajili ya njia mbili tu au tatu. Tatu. Njia ya kwanza amevaa kwa ajili ya watu wampende na kupata vitu kirahisi. Sasa lakini kuna maneno ya kutabana nayo mafundo pale. Kuna majina ya maviumbe watakao yataje, kisha wanatakiwa ukae katika mamiti makubwa baharini ile cheni, kisha ndo unatumia kuivaa. Sawa sawa. Wengine wanaweka hadi makaburini siku saba wanatumia kuyavaa. Sawa sawa. Pete pia ni vivyo vivyo. Mfano jina lako lilikuwa unaitwa labda Hussein, Halima, Hamima au majina hayo yote ni siku yako ya bahati ni Jumanne. Lakini pia kitu ambacho unatakiwa uvae kwenye pete ni maroon au nyekundu. Ukimsikia mtu anasema mimi siku yangu, kila mtu siku yake mbaya ni Jumanne, huyo ni muongo, kwa sababu sio kila mtu siku yake mbaya ni Jumanne. Kuna wengine wakina Halim, Hamima, Halima, hawa wote siku yao ya bahati ni Jumanne, ambao ni kitu chao cha dhahabu ni maruni au kitu chekundu. Ila sasa tunafanyaje ili pete ikufanye uwe na bahati? Mfano katika ulimwengu kuna nyota 12, katika zile 12 kuna nyota 4. Sasa zile nyota 12 kila mtu ana siku yake ya bahati. Ukitengeneza pete sahihi, mfano jina lako linaitwa Saidi, Salimu, Salum, au ubani wao ni Zukhra, siku yao ya bahati ni Ijumaa, lakini pia nguo yao ya bahati inakuwaga ni kijani au kahawia. Sasa leo nitaelekeza namna ya kutengeneza pete ikugie mafanikio. Cha kwanza, inabidi ufunge siku saba pasina kula chenye roho. Baada ya kufunga siku saba, atakiwa baada ya kutabana nao mafundo ile pete, kuisomea majina ya viumbe, kila kitu. Unatakiwa utafute glass, unaingiza pete yako, unaingiza na marashi rose. Sawa sawa. Kisha unakuwa unaisomea Yasin. Ile Yasini kila unapofika mubini kuna maneno ya viumbe watakiwa uyasomee. Yataoneshwa hapo katika hii video. Yale maneno ukiyasomea katika kila mubini, unaanza tena upya Yasini mpaka mubini ya pili, unasomea tena maneno katika hiyo pete, unaanza tena upya mpaka mubini ya tatu, unakuwa unatabana nao mafundo. Hiyo pete baada ya hapo utaenda kuizika kaburini siku tatu, katika njia panda siku tatu, na katika bahari siku tatu. Hiyo pete itakuwa na nguvu kubwa kukufanya wewe uwe maarufu pale, upendwe na watu, upande cheo. Hii ni miongoni mwa pete kubwa sana. Kuna baadhi ya watu niwatengenezea pete hii, wengi walifanikiwa nazo na wengi waliniambia kwamba pete zako shekhe, alhamdulillah. Ili utengeneze pete yenye majibu, ukimsikia mtu anakuambia nitakutengenezea pete ya mafanikio kwa siku moja, huyo ni muongo na anataka kukutapeli. Pete sahihi lazima utengeneze kwa siku 7. Kwa hiyo baada ya kusema haya, hii ni miongoni mwa njia kubwa sana ya kutengeneza pete ya mafanikio. Pete ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendana na nyota ya muhusika. Pete ukiwa nayo lazima mwili wako uwe na mvuto, upendwe na watu, na baadhi ya watu hata mtu akitaka kukuloga anakuwa hawezi. Hii ni miongoni mwa njia kubwa ambazo mimi mwenyewe nimejaribu chini Milala kutengenezea watu. Lakini pili, kuna njia nyingi za kufanya hiki kitu. Leo nimekuelekezeni njia hii, lakini kesho na kesho kutwa insha Allah nitaelekeza njia nyingine ya kutengeneza pete za miujiza katika kuvuta mali na kila kitu katika ulimwengu. Hata ukitaka kuomba kazi, kila pete na kazi yake. Baada ya kusema haya, na kupendeni sana na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.